Chicho nto upima. Upimwa kanzu
Hapa ni
kifua ile 34, tumbo ile 30, ile yukati ila no 15 ntena yobe blouse. Afu yole hadi uno usi 54. Yani ile ya yo anja 15 hadi o 53 iwe shishi e. Abo tushike mo inane. Bega ile 14 safi. Kwa hivyo no tayari iwa cholola obe mwenda aiti.
Sawa.
Iwa cholola obe mwenda. Safi. Kwa hiyo tujitambulishe. Mi kwa majina naitwa Idi Echa wa Mwefu, ndio majina yangu, na hapa tupo PANYASI House Company, kampuni inayojihusisha na ushonaji wa nguo aina zote, zikiwepo za kiume na za kike. PANYASI House ipo Nyarugusu Camp, Tanzania, Kigoma, ndo tupo zone ya 3 G1 3 kwa 1 ndio alipo makazi yetu. Kwa hiyo tupo wengi na tupo timu, tunafanya kazi kitimu. Mfano hapa pembeni yangu namuona fundi Sele ndo anamalizia suti yake hapa ambayo aliunganisha, ndo anaweka mapambo na kupiga pasi.
Tuione hiyo suti. Wow.
Suti kali hii hapa inapatikana PANYASI House. Ukiweka order tunatutengezea suti kali kama hii utaipata kabisa. Pia wapo mafundi wengine kama Wezo Stars. Namuona yuko hapo na blouse ndo anamalizia malizia kufunga blouse lake.
Kocha ameingia.
Na wateja wengine ndio bado wanafika. Unajua ni majira ya asubuhi asubuhi ndio wateja wanafika wakuja kupeleka nguo zao na kuja kuchukua.
Anaingia, unajua tena.
Tuione hiyo blouse. Wow.
Unaifunga ili waone ilivyo muonekano vizuri.
Congratulations.
Hey, karibu coach.
Kuja tuwaonyeshe hapa vitu vya Panyasi,
Yeah, bado naongea
Umefika muda wa interview bado.
bado naongea, mpate madikodiko.
watu wa Panyasi,
From nothing and
le Panyasier.
Kileta hata
Ngwino
Kwa blouse hizo kali lazima unazipata ukiweka order PANYASI House au mwenyewe ukifika. Kwa wale ndugu zetu waliopo Canada, Marekani, Australia na nchi zingine za Ulaya, ukiwa na ndugu kambini unaweza ukamwagiza afike G3 kwa moja PANYASI House. Akija na vipimo au picha tu lazima utapata vitu vizuri kama hivyo. Ama vipi kwa uaminifu, unaweza ukaweka order kwenye akaunti yangu ya Facebook, utafute EDH wa Mwefu utanipata, au ukitafuta tu PANYASI House na akaunti yake pekee unaweza ukaweka order pale na mawasiliano mengine yataenda vizuri. Pia ukiingia pale utakuta namba ya WhatsApp iko pale, utanipata moja kwa moja, admin mkuu EDH wa Mwefu, namba yangu ya WhatsApp ambayo ni alama kujumuisha 255 7550 627 18 mwisho. Ndio namba yangu ya WhatsApp hiyo. Pia tuna magrupu kuanzia Messenger hadi WhatsApp. Tuna magrupu ya PANYASI House ambayo tunashare mitindo na mafundi wenzetu pamoja na wateja wetu. Kwa hiyo kuna fundi mwingine mkali hapa, Raji, namuona ndo anapiga nervire blouse kali. Na nyingine ashamalizia, anayo amelealea tu.
fundi mai
Ya kidogo hapo unaona design Raji ndo kama mambo kama haya ambayo tunatengeneza.
Ni mkali kwa mambo ya kudesign.
Kwa hiyo tunatengeneza nguo zote za kiume na za kike PANYASI House Company. Ya blouse kali kama hizo utazipata tu kwa bei nafuu, ni wewe tu. Ukihitaji unatoa oda, tunakutengenezea, tupo kwa ajili yenu.
Hoja ni mfalme.
Safi. Ngoja tule pozi kidogo tuongee na wateja, maana wametufuata asubuhi asubuhi, lazima tuwasikilize kwanza. Kama tulivyowaambia ni Panyasi House, tunapatikana Tanzania Lipanyasie. Tupo Nyarugusu Camp G1 3 kwa 1, ni zone ya 3 hiyo, karibu tuna uwanja wa D1. Yaani kwa chini kidogo tu. Yaani ama unaweza ukauliza tu kwa de village wa G1 wa mwanaume, ndo tulipo hapo, ndo kuna mjengo wetu na ndo kuna company yetu inafanya kazi ya ushonaji. Pamoja na ushonaji tuna shughuli mbalimbali ikiwemo tunafuma nape vile vya kutandika, nani unaweka mezani kwenye viti, mapambo ya ndani vipo. Tofauti na hivyo tunauzaga hata viatu vya kike na vya watoto kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo ndo tuko timu mzima hapa, kwa nitapisha wenzangu moja moja ili aweze kujitambulisha mwenyewe na aseme neno moja kuhusiana na Panyasi House na kuwakaribisha wateja wetu waliopo Marekani, Kanada, Australia, Ufaransa, Uingereza na nchi zingine zote, hata waliopo kambini, ili waweze kutufahamu zaidi na kuja kufika kwenye ofisi zetu. Maana wengi naamini wanamfahamu Rajabu, huyu yupo Marekani, New York, Buffalo. Huyo ni mteja wetu na ni mtu pekee kabisa anayetusapoti kwa shughuli. Na mbali zaidi, lazima mnaonaga fashion nyingi ambazo anatupia akiwa mitandaoni, kiandika Ramsey utamuona anatupiaga kali zile zinatoka Panyasi House. Kwa hiyo ukihitaji mambo kama mazuri kama yale, we search Panyasi House Facebook utatupata, na uweke order utapata mambo kama hayo. Kwa hiyo karibu wenzangu ili tuweze kujitambulisha.
Ya poa sana, pamoja sana. Kwa majina kwa kujitambulisha, naitwa kwa jina la Rajabu Abbas Saleh. Hilo ndo kama jina langu. Ya ni fundi designer, anashona nguo zote za kike pamoja na za kiume. Ya anafanya kazi kwenye company kubwa ambayo inaitwa Panyasi House Company. Ya ni company ambayo inapatikana katika kambi ya Nyarugusu, kijiji cha G1, zone ya 3, pale ndio tunafanyia kazi zetu. Kwa hiyo labda naweza nikasema kwamba kwa kutambulisha kazi zetu na shughuli zetu, ya tunashona nguo aina zote, tunashona nguo za kike na za kiume zote tunashona. Kwa labda ningesema kwa wateja waliopo mbali ambao walikuwa bado hawajafahamu company yetu, kwa hiyo tunawakaribisha tufanyie pamoja kazi, tufanye kazi pamoja. Kwa ukiona style nyingi, hata style yote ambayo iko mtandaoni, ukiona kama ni ngumu, leta hapa, tutafanyeje? Tutakutengenezea kitu kama hicho na kitakuwa ni kizuri zaidi sana. Kwa labda ningesema kwa ndugu zetu tunahitaji support ya maana muda si mrefu tunahitaji tutengeneze mjengo kwa mazingira mazuri zaidi kwenye company yetu, tufanye kuwa kubwa zaidi. Kwa kulingana na hilo, labda ningejaribu kukaribisha ndugu zangu wengine. Kuna ndugu yangu huyo hapa, mfanyakazi mwenzangu, labda ningejaribu kusema mawili matatu kutokana na kampuni yetu. Karibu.
Ya, asante sana kwa ndugu watazamaji, ni kwamba tuko kwenye ofisi ya Panyasi House. Ni ofisi ambayo inajishughulisha sasa na ushonaji wa kila design, nguo za kike, za kiume, suti, yaani vyote vinapatikana hapa. Kwa hiyo kwa ndugu zetu ambao wako mbali huko au wenye wako nchi za ugenini, tunasema kwamba tunahitaji sapoti yenu, kwa kuwa nyinyi ndio mnaweza mkatuwezesha katika hali kama hiyo.
Tambulisha na China.
Ina maana unaweza ukatufuata WhatsApp, utakuta pale kuna namba, ukiingia Facebook ukiandika tu Panyasi House tayari utakuta logo yetu iko pale, ukitufollow unaweza ukatupia vitu vyako pale unavyohitaji, na muhusika ambaye ni kiongozi wetu yuko hapa atapata kila kitu na oda zako unazozitaka, basi sisi tutakufanyia kazi. Haya, nadhani mengi zaidi wameshatangulia kuwaambia, kwa hiyo hatuna tatizo na nyie. Tunashukuru sana na tunahitaji support yenu sana ndugu zetu ambao wako nchi za ugenini huko. Asante.
Bilali fundi.
Naam.
Yeah, what's up my nigga? You wanna welcome my friend?
Fundi sema sasa.
Nasema sele sele huyo.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Celestin Bin Willy, pale utanipata kwenye Facebook, WhatsApp, tuko pale kabisa. Sina mengi ya kusema kwa maana mengi wameshaongea. Nitakwambia tu karibu kwenye kampuni ya Panyasi House. Tuko maeneo ya G1. Hakuna shida, mambo mengine tu fanya kitu ambacho kinaeleweka ili mradi mambo mengine yawe sawa. Fanya kazi upate kitu. Ndio kitu naweza kuambia tu hicho.
Na asiyefanya kazi na asile.
Ya pamoja sana my nigga. Nafikiri kwamba tupo pamoja kwa kila kitu chetu. Mama zuri hataki haraka, lakini siku hizi maisha yako yanahitaji haraka.
Safi. Kama walivyojitambulisha wenzangu Raji, Na Ustazi Weze au Bilali, ana majina mengi.
Yeah.
Ndivyo tulivyo Panyasi House, naamini tunawapenda wote na tufikishe salamu zetu kwenu wateja wetu au mafansi wetu, hata wafuasi wetu kwenye akaunti zetu za Facebook. Tuwafikishie salamu zetu na tuambie kuwa tunawapenda sana. Kubwa zaidi tunachohitaji ni support yenu. Kama alivyosema, tupo kwenye harakati kubwa ya kutaka kubadili mazingira ya ofisi yetu. Sema tu si tupo kempu na kwa muda huu bado ni majira ya mvua, ndo tunasubiri mvua zikatike ili tuangalie utaratibu wa kujenga, maana huku kwetu hauwezi ukajenga wakati wa mvua. Kwa tunatakiwa tubadili mazingira ya ofisi yetu, hivyo tunahitaji sapoti kubwa, maana nayo inagharimu. Mbali na hayo, tulisema Panyasi House ipo kwa ajili ya watu wote, haibagui, yani for everybody, haibagui. Na lengo letu kubwa hasa na maoni yetu kubwa ni kuwasapoti vijana wenzetu waje ili tujikwamue kutokana na maisha tegemezi. Ndio maana utakuta hata kauli yetu nyuma mgongo huko tumeandika asiyefanya kazi na asile, ndio tukaweka cherehani chini.
Asiyefanya kazi na asili.
Kwa hiyo si tunafanya kazi na pia tunatoa kwa sapoti kwa wale vijana ambao wanahitaji kujifunza kazi. Na mimi hata kikosi kimebadilika, tulipata interview, najua sijui, nakumbuka ilikuwa mwaka juzi hivi tulipata interview, na mimi kulikuwa kikosi tofauti na hichi unachokiona hapa. Mwaka jana. Tunashukuru Mungu, vijana walikaa chini wakatulia wakajifunza kazi. Sasa hivi na wao wanajimiliki na wanaendesha maisha yao sehemu waliko wenyewe huko, pasina kutegemea tena wazazi wala kutegemea kuomba homba kwa ndugu jamaa na marafiki eti tusaidie hivi. Na ndio lengo letu ni kuona idadi kubwa ya vijana inafikia kwenye lengo la kujitegemea. Hasa peke yetu hatuwezi, maana tunatumia kile kidogo tunachokipata ndo tunatumia kwa kugawa kwa wenzetu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaweza akaguswa na maneno yetu wala na kutaka kusapoti hili lengo letu ambalo tunalo Panyasi House kwa umoja, anaweza akatusaidia, sio hata kwa fedha, unaweza ukatoa hata mawazo, inaweza ikatusaidia, fedha itatusaidia. Tunatumia cherehani, hasa walio wengi wanakuja kuomba nafasi ya kazi, hivyo nakuta kuna upungufu wa vifaa. Kwa hiyo hata ukitoa sapoti kwa kifaa inaweza ikatusukuma mbele zaidi na inaweza ikatupa hatua. Ikiwa tulikuwa tunachukua wanafunzi watatu, maana tumeshapata kifaa kingine, tutaongeza mwingine mmoja au wengine wawili. Kwa hiyo jumla hivyo tutakuwa tunachukua wanafunzi 5 kwa miezi 6, itakuwa inarahisisha sana. Pia sapoti nyingine ni kuwa mteja, ndo sapoti pekee ambao ukiwa mteja utatufanya tujitegemee wenyewe kama ilivyo kawaida na lengo letu la Panyasi House. Ukiwa mteja utatupatia oda, utatupatia kazi, tutafanya kazi, na kwa kidogo kile utakachotupa tufanye kazi, tutafanyaje? Tutakisave na kuweza kujiendelesha na kuiweka kampani yetu iwe imara, iwe imara zaidi na iwe kubwa zaidi na tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo si tunawapenda sana na tunawakaribisha sana, karibuni katika ofisi zetu. Acha nimpe nafasi kwanza kijana mwenzangu, mteja wangu, sapota wangu, na yeye apate hata nafasi ya kuzungumza mawili matatu, maana tuko naye ni toka New York, Buffalo, USA, tuko naye on live Panyasi House. Alikuja kufuatia mzigo, alisema eti za muhimu mimi mwenyewe nashuka ofisini, sihitaji ule wa kuagizwa, nataka ule wa kufika ofisini. Kwa hiyo tupo naye Nyarugusu Camp, Panyasi House, JN 3 kwa 1 kwa The Village wa kiume JN. Kwa hiyo naye apate nafasi ya kuongea mawili matatu. Karibu.
Hello, what up? How you doing, man? Nawasalimia wote wa Marekani, wote watu wa Bulaya ambao wako sehemu tofauti tofauti. Siji kwa kuongea mengi, lakini nimeona nikae nikuambie wewe ambaye kidogo una wasiwasi. Kifupi ni kwamba karibuni sana hapa, karibuni sana hapa. Mimi tayari nina ujuzi mwingi wa kuona hali ya hewa, wa kuona mazingira, wa kuona hiki kizuri au hiki kibaya. Mimi naishi Marekani, Buffalo, New York, ndo nyumbani, na huku ni nyumbani pia kwa sababu nina mke huku na tuseme nina familia tayari. So point ni kwamba karibuni sana Panyasi House. Ukiangalia akaunti yangu ya Facebook, mvalio wa masuti ndo umetawala. Mara nyingi watu wananiuliza maswali, zinatoka wapi, unafanya nini? Kifupi ni kwamba hapo ndio makao makuu Kunakotoka hizo suti. Kiukweli naona mnajionea, sitajitapa sana, lakini wengi mnajionea, wajamaa wanajua kazi. Na kama mkifuatilia sana chaneli yangu ya YouTube, mwaka jana kulikuwa timu ambayo ilikuwa na utofauti, sio hawa mliowaona. Kwa maana hiyo, jamaa huyu tunampa pongezi kwa sababu hatua anayoichukua ni nzuri zaidi ya kuwafanya watu wasiishi kwa kutegemea watu wengine. Ina maana yeye anafundisha, ukijisikia uko vizuri, unaenda unakuwa na ya kwako unafundisha wengine. Kama mnavyowaona, sio wale wa mwaka jana, wakina Isabella hawapo tena. Hii ni timu nyingine na ndio jezi sasa wanaoitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo support yako ni ya maana sana. Ukiwa na oda za nguo, jitahidi sana ufanye kile unachokuwa na uhakika nacho. Usiambiwe kwamba kuna mtu mwingine anafanya hili. Nafikiri mwenyewe unajionea, na kama ulivyoona kazi zao humo ndani, hiyo ni baadhi ya kazi, lakini muda umekuwa mchache, mungeona mengi sana. Kwa hiyo acha niseme karibu sana, toa support kama kawaida, hata usiorder, lakini toa hata ile support. Tumesikia kwamba kuna ujenzi mwaka huu, lakini wakati wa masika
Mvua tunasubiri mvua zikatike tu ili tuanze kujenga vizuri.
ya mvua zikatike. Kwa maana hiyo support yako ni ya muhimu sana. Tena nasema karibu sana, karibu sana, upendeze. Wanajua kushona nguo za kila aina. Kwa maana hiyo njoo usio na wasiwasi. Mimi mwenzako wa huko tayari nimekuibia siri. Wajamaa wapo vizuri sana, hasa kwa mwanamke na mwanaume pia. Asante sana na Mungu atubariki sote. Mimi nilikuwa napita njia tu, nikaona kidogo acha nidokeze hilo, nikuibie siri. Kwa hiyo ukifanya mambo yako na watu hawa, ukila dini na watu hawa, hakika hutokata tamaa na hutojuta. Asante sana, Mungu akubariki.
Safi.
Poa poa, safi sana kabisa.
Wanakuambia usisubiri vya kuambiwa, njoo mwenyewe ujionee. Tafuta WhatsApp Panyasi House kwenye namba ya alama kujumuisha 255 755 0627 18 mwisho.
Ngali
Utapata akaunti ya Panyasi House, ndo mmiliki wa kampuni mwenyewe EDH wa Mwefu. Kwa hiyo tutakuwa tupo direct tunawasiliana kwa lolote lile utakalo. Kwa hiyo ni swala la kufanya uaminifu, maana si kwenye comment zetu na kwenye caption zetu tunasema uaminifu 100% ndo kwanza ndo chanzo cha mafanikio. Kwa hiyo we ni kufanya uaminifu tu, hata kwa oda unaweza ukaagiza ila yako na mzigo wako utaupata pasina wasiwasi yoyote na pasina upungufu wala uchakachuaji wowote ule. Ili mradi tunafanya kusapotiana. Kwa hiyo waliopo Marekani, Australia, Kanada, Ufaransa na nchi nyingine nyingi za Ulaya huko, haswa ndugu zetu wa Afrika wale wanaopata bahati ya kusikiliza lugha hii tunayoitumia ya Kiswahili, tunaomba sapoti yenu na mje mjionee kazi nzuri ambayo inatoka kwa vijana wa Panyasi House. Kwa pamoja tunasema tunawapenda sana na tunawatakia maisha mazuri na kazi njema kwa wale ambao waliopo makazini na wale ambao waliopo majumbani, nao tunawaambia mkao mwema, mkae mnatulia, ila mkumbuke Panyasi House ipo kwa ajili yenu, tunahitaji support yenu. Asanteni sana.
Pamoja.
Makolo.
Oh my nigga, how are you?
To you on you.
What's up? I see you.
Safi, Panyasi House nakwambia, pamba sebule zako kwa nape nzuri toka Panyasi House. Hii hapo nafanya kuweka tu kwenye kiti, hata mtu mwingine akija anaona inavutia. Ukitupia hii hapa, alafu na unapiga na nguo za rangi kama hizi hapa, ndo waje wageni, da, itavutia zaidi. Kwa hii hapa inakaa chini kwenye viti, kwenye zile kochi nzuri nzuri za USA, unapiga hii hapa. Wenzangu na mimi sisi tunatumia Jecomas la vitu, tunapiga hii hapa, inapendeza zaidi. Hii hapa unatumia mezani, unatupia pale kwenye meza yako ya kioo, inang'ang'aa. Kuweka kitu kama hiki hapa kinang'aa. Ndio mambo ya Panyasi House. Kwa hiyo tunakwambia njoo inbox, vyote na vipata, sio maneno, tunasema kitu ambacho kipo, na viatu vya kike vipo.
Ya yote yanapatikana Panyasi House Company.
Yeah.
Ni mradi wa vijana ambao wameamua kuanza kujichukulia wenyewe. Kama jinsi alinitangulia tayari nape tunatengeneza, alishasema kuhusiana na nape tunatengeneza nguo za kike, blouse kama hii, mitindo kama hii, sample kama hii tunatengeneza zote. Karibuni, ni wewe tu na pesa yako. Ya tukisema swala la uaminifu, swala la uaminifu, unaweza ukaja ukatuma tu, ukatuma hela yako tu, tukakufanyia vitu fair na tukakuagizia mzigo wako, tuna kitu na kitu ikawa vizuri sana. Kwa hiyo karibuni Panyasi House Company.
Yote haya yanapatikana kwa na viatu pia vinapatikana, na pia tunaangalia jinsi gani ya kuwaletea nguo za sokoni za kike tuwawekea angalau kwenye PANYASI House ili kwa kuboresha kampuni iwe kwa bora zaidi.
Kwa tunachofanya tunaweka kwenye day, ile day status zetu, lazima utakuta pale tunaweka mitindo, tunaweka mitindo ya nguo aina mbalimbali, tunaweka vitambaa, tunaweka viatu. Kwa chochote utakachokiona pale, amini kuwa kwetu una uwezo wa kukipata. Wewe cha kufanya tafuta ni Rajabu Abbas Saleh Facebook, utamuona. EDH wa Mwefu utaniona Facebook, Celeste Willy utamuona Facebook, na Nexuka Bilali Nexuka utamuona Facebook.
Uweze.
Kwa hiyo ukipeleka taarifa kwa mmoja hapo itafikia uongozi mzima wa company ya PANYASI House.
Salamu alaikum the boy.
Kuna suti kali like hizi hapa,
Naona
Yeah.
ama kweli jinsi alivyokuambia kweli ndo kazi yenyewe hii.
Ndio.
Kazi ya vijana Panyasi House, bila kusahau kabisa hii ndo kampuni yetu na maongezi yetu ni kuongea na wewe kupitia namba ya simu, bila kusahau hicho kweli ni kampuni ya Panyasi House.
unapata mzigo mkali huu kwa bei nafuu.
Kuna vitu vikali.
Angalieni hizi sketi, unaona inavyomwanga.
Unaona inavyomwaga hiyo kitu konki.
Sio ya kawaida, sio ya kitoto hii. Hii hapa ukipiga afu unatupia juu na zile triko zile za kubanabana zile za modo nyeupe, kwa zinakuwa zinatoka sana kwenye unatoka sana.
Natoka sana kitu kama hichi.
Kwa hiyo kitu kama hiki ukitupia tu unapita zako kwenye mitaa, wazungu wanakushangaage.
Kitu kimemwaga hichi. Anasema hu Black America nani?
Wazungu watakushangaa na lazima waige mitindo yetu, maana tunafanya kwa kujiamini. Tuko vizuri. Tunafanya tunachokijua.
Konki.
Kwa hiyo wewe fika, pata vitu vizuri kama hivyo. Marekani mwenzenu wahakikishie.
Hello, what up guys? Ni hivi, kuna neno nimesahau kuwaambia. Hawa wajamaa wana style fulani ya kizungu ambayo tumeshaizoea. Wazungu tunazoea tukioda kitu unaambiwa siku fulani utakuwa nayo au utakuwa nacho cho kitu, na ndio siku ile labda haitafika na unakipata. So naweza nikasema kwamba wajamaa hawa wana uaminifu wa namna hiyo. Mimi nikiwa Marekani, kama mtafika wiki kesho, leo tuko Alhamisi, leo tuko Jumanne, leo tuko Jumatano, mtafika kambini au mtafika Afrika Jumatano ijayo, nawaambia nataka nikute nguo zipo tayari, natuma hiyo hela kwa wiki moja, na kiukweli nikifika nakuta zipo vile vile nilivyosema, kama vile wameenda kununua, kumbe zimeshonwa.
Ya Jumatano.
Kwa maana hiyo nataka nikuhakikishie kwamba wajamaa ni waaminifu na wanaheshimu sana mteja. Yaani bora ajiumize yeye asikuumize wewe mteja wake. Kwa hiyo acha nikutoe wasiwasi, karibu sana.
Ni mwalimu socho tena.
Huduma zipo sana kwa wingi. Asante, nitaka niwadokeze hilo tu. Wajamani waaminifu, usio na wasiwasi. Bala bwana tabusenja kweli. Akikwambia siku kadhaa,
Vitu vimo gani?
Mwalimu na ato sasa.
basi wanajitahidi inakuwa hivyo hivyo.
Hapa ni
Asante sana.
Washiwa.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
sio OG tumedesign.
Kashutina.
Sio OG tumedesign,
Bobe. Tare mjeto.
Mambo mnapenda hali.
tumeshona.
Te.
Tumeshona wenyewe.
Mwalimu waola sitwa sasa.
Na ipo hii hapa. Kwa hiyo ukitaka modo kali kama hizi
Wamba muchitege.
Mwalimu waola sitwa sasa.
unatumia, lazima utazipata. Kwa hiyo kikubwa ni like hata page yetu hapa PANYASI House West nani Facebook, utakuwa umefanyaje?
Asante sana. Unaona wanafunzi wote wanacheza. Wazima mwalimu watateza.
Utakuwa umetusaidia. Kwa kubwa zaidi support yenu inahitajika, na karibu sana PANYASI House kwa ajili ya watu wote. PANYASI House for everybody, PANYASI House for life.
For everybody.
Na PANYASI House tunakumeki uwe umependeza zaidi na uwe kwenye muonekano mzuri wa kutamanika na kila mtu akupende. Kwa ukipendeza waambie PANYASI House ndio imenipendezesha. Karibuni sana.